Noma sana, usio bana. Niko na bwana Ima anaenda kukiwasha pale pale kwa mama Mbwana. Usisahau, zingatia, note that tarehe 10 mwezi wa 8 2024, mwaka burudani, sio vitasa, usiku wa manane. Eh bana, inakuwaje?
Safi mwanangu, mambo vipi?
Shwari.
Safi mwanangu.
Naona tattoo mwanangu za Kinyamwezi kabisa.
Yes.
Unamuombeaje yule mpinzani? Hebu mpe maneno yake.
Eh bana, nataka nimwambie kitu kimoja tu. Kwanza kwenye pambano nakuja na shemeji yake. Yaani nahakikisha nambusu kalio ndo naingia kwenye mapambano, au sio? Mwambie yani namtaka na namtamani, namtaka tena. Ajipange. Wanapenda kuniita Ima Piano aka kidume cha shoka. Aisee, wanangu wa Mbeya, kikosi kazi, wanaelewa.
Eh bana, noma sana. Hii tattoo inamaanisha nini?
Sasa hii tattoo upande huu wa moyo, hii ni kama imani. Ila upande wa huku nimemaanisha maisha yangu pamoja na mke wangu. Ya, ukifuatilia kama unajua kusoma mwenyewe utaelewa. Nina mwanamke wangu unayempenda sana na ndio maana nimemtia kwenye tattoo hii hapa.
Au sio?
Ya.
E bwana, sisi tuna mengi sana ya kuongea, kikubwa tu ni tarehe 10. E bwana, wape neno moja mashabiki zako wote kutoka Green City, Makongolosi huko huko ambako unaenda kuwachapa kote kote, hebu wape neno moja.
Kwanza nataka nikwambie shukrani za kwanza wanangu wa Kikosi Kazi walioniteni mpaka sasa hivi hapa nimefikia hapa. La pili, wanangu wa Makongolosi, kuna mwanangu anaitwa Mwakatwila the Sun aka Ipiana. Eh bana, tukutane tarehe 10 ya mwezi wa 8 Makongolosi. Aise, nina jambo la kuwaonesha.
Heshimu uongozi, Piana umetajwa huko. E bana, noma sana. Umboga fulani, ngoja tumalizie tupashe, alafu kitaeleweka huko huko, au sio bana?
Nimeenda kukiri tu.